Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mheshimiwa Baba Askofu, Waheshimiwa waaskofu mlioko hapa na ndugu wachungaji, wazee mliopo hapa, natambua kuwepo mzee Wasira, mzee Hosea na wazee wengine wengi wako hapa, ndugu waumini mliohudhuria hapa na ndugu wanakwaya, narudia kuomba radhi kwa sababu siku nyingi nimekuwa nikipanga ni namna gani nitakuja nishiriki katika ibada hapa Magomeni. Siku za nyuma nikiwa nasoma chuo kikuu na baadhi ya marafiki zangu nilikuwa nahudhuria hapa, lakini nilikuwa nahudhuria sana wakati wa makambi, na aliyenileta hapa naomba tu nimtaje, inawezekana yuko hapa, anaitwa Kadio. Sijui yuko hapa, hayupo? Ah, yupo kumbe naye. Huyu Kadio ni rafiki yangu, tulisoma wote, kwa hiyo ndiye alikuwa ananileta hapa. Kitu cha tofauti ambacho niligundua wakati huo na ambacho bado ninakiona mpaka leo katika kwaya nyingi, wakiimba wanakwaya Wasabato na kwaya zingine, utajua utofauti. Na ndiyo maana nataka niseme kwa dhati, mimi ni msikilizaji mzuri wa kwaya za Wasabato, zina originality, na hata ukiwaona waimbaji wake, angalia kwenye nywele mpaka kwenye miguu, ni tofauti na waimbaji wengine ambao mnawaona. Kwa hiyo mbarikiwe sana ndugu zangu, na ndiyo maana nimeona leo angalau nije hapa, na ndiyo maana nimeanza kwa kuomba radhi, lakini nimefurahi sana. Nikupongeze sana Baba Askofu kwa mahubiri mazuri ambayo yamenigusa kweli, mahubiri mazuri ambayo huwezi ukapata usingizi. Tunakushukuru sana na Mungu akubariki sana. Lakini nilishukuru sana kanisa, mnafanya kazi nzuri. Nataka niwahakikishie kwamba serikali itaendelea kushirikiana na madhehebu yote katika kuhakikisha kwamba ustawi wa Watanzania unaendelea kupatikana. Na napenda nichukue nafasi kupongeza sana kanisa la Wasabato kwa kazi nzuri inayofanya katika mambo mbalimbali yakiwemo mambo ya jamii, afya, elimu na mengine mengi. Nataka kuambia kwamba mnafanya kazi nzuri na serikali inayoiongoza siku zote itaendelea kushirikiana na ninyi. Kwa waumini wa Magomeni, napenda niwapongeze sana kwa hatua hii nzuri ambayo mmefikia ya kujenga nyumba ya Mungu. Na ninyi mmedhihirisha wazi kwamba kazi mnaweza mkaifanya ninyi wa Tanzania. Na huku ndiko kutoa sadaka ya kweli. Kwa hiyo mimi nawapongeza sana waumini wa Magomeni kwa kazi nzuri hii mnayoifanya. Uamuzi wenu wa kuamua kujenga kanisa jingine nawapongeza sana. Nimechangia hicho kidogo mifuko 400 na nimeambiwa imeshafika hapa, lakini nimeona nisiondoke hapa na deni. Nilitaka hata hiyo milioni 5 niliyoiongezea kwenye mifuko 400 nayo niichangie hapa hapa. Kwa hiyo kama utaniruhusu Baba Askofu, nikukabidhi kabisa hapa hapa ili nimalize kabisa. Hii hapa baba. Asante sana.
Kwa hiyo ndugu zangu, waumini wenzangu, mimi nimekuja kusali, wala sina hotuba yoyote. Maneno mazuri yamezungumzwa na baba hapa, tuyabebe, tuyashike, tuyafate. Ninaendelea kuwaomba muendelee kuliombea taifa hili, na mimi nazidi kuwaomba muendelee kuniombea pia, kwa sababu kazi hii ni ngumu, inahitaji maombi. Lakini nataka kuhakikishia ninawapenda sana.
Kiongozi anayetawala watu kwa haki, akitawala kwa kichwa cha Mungu, atakuwa kama jua la asubuhi. Mheshimiwa Rais, Mungu akufanye jua la asubuhi. Asubuhi nyeupe angavu isiyo na mawingu. Mungu ambaye amesema maneno haya na ahadi hii, ahadi hii itimie kwa utumishi na maisha ya kiongozi wetu, rais wetu, Daktari John Pombe Joseph Magufuli. Neno la Bwana na litimie katika maisha yake. Ufumbuzi wa mambo yote ya Mungu hauko kwenye elimu ya kidunia, haiko kwenye usomi wa dunia, haiko kwa waganga wa kienyeji, haiko kwa wafumu, haiko kwa wapiga ramli. Siri za Mungu ziko kwa wale wanaomcha yeye. Heshima ya mwanadamu sio urefu wake, sio sura yake, sio rangi yake. Heshima ya mwanadamu ni tabia yake. Ukipoteza tabia ya Mungu, ukipoteza tabia ya uadilifu, ukipoteza tabia ya haki, you are useless. Uwe na sura gani, unatembea, hata kama unatembea watu wote wanaanguka, huna maana yoyote. Ukiwa mwaminifu na mwadilifu, wewe ni chumvi ya dunia. Ulimwengu unataka watu kama Yusufu leo. Ninyi waumini wa kanisa mlioko hapa na wote mnaonisikiliza, dunia ina mgogoro kama taifa la Misri. Katika Isaya sura ya 24 lile fungu la 19 inasema dunia inawayawaya kama mlevi, inatikisika, dunia inahangaika. Ni nani atakayeiokoa dunia kama alivyookoa Misri wakati wa Yusufu? Ni mcha Mungu wa kweli. Ni mcha Mungu wa kweli. Ninyi waumini muwe wacha Mungu wa kweli. Dunia inataka watu waadilifu wa kweli, watu waaminifu wa kweli, watu wacha Mungu wa kweli, watu wenye njozi, watu wenye hekima, kuiondoa kwenye mgogoro ambayo dunia imo. Vichwa vya wanadamu vikitengenezwa, Tanzania itatengenezwa. Mgogoro uko kwenye vichwa vya wanadamu ndio vimechanika, vikishonwa na Tanzania inashonwa. Nani anayeweza kuwatengeneza wanadamu? Neno la Mungu. Jamani, neno la Mungu. Wanaoshindikana mkono wa dola. Vitu viwili tu havina mjadala. Neno la Mungu ndio linaweza kumtengeneza mwanadamu akafaa. Na mwanadamu akifaa, niwaambie ndugu zangu mlioko hapa, waumini wangu, wana Tanzania wakifaa, Tanzania inafaa. Ni neno la Mungu. Wapelekeni watu neno. Anayeshindikana kwa neno la Mungu, dola. Ataenda kujulia huko Ukonga, Segerea, wapi, akirudi huko amejifunza kumcha Bwana kwa design hiyo. Nimalizie kwa kusema maneno haya. Tupate wapi mtu? Maofisi yanauliza duniani, tupate mtu wapi manager mwenye roho wa Mungu ndani yake? Serikali za dunia zinauliza tupate wapi mtu mwenye roho wa Mungu ndani yake?
Taasisi mbalimbali zinauliza tupate wapi kiongozi mwenye roho wa Mungu ndani yake. Ni ombi langu ya kwamba miongoni mwa wacha Mungu wa Mungu wanaoishi leo waishi maisha kama ya Yusufu. Yusufu alitoa utatuzi wa mgogoro wa Misri. Waadventista wa Sabato na washiriki wengine wa madhehebu mengine na watu wote wanaomcha Mungu Tanzania, na toa wito tuwe kama Yusufu. Tupate wapi mtu kama huyu? Serikali za dunia zinahangaika, hata serikali yetu ya awamu ya tano inayoongozwa na Mheshimiwa Magufuli inahangaika kupata watu. Tumechoka na watu ambao hawawezi kutupeleka kwenye ubora tunaoutaka. Tunataka Yusufu wa leo. Jamani, tunataka Yusufu wa leo. Tunataka Yusufu wa leo. Natoa wito kwa waumini wote, mahali popote pa kazi unapofanya, uwe mwaminifu, uwe mwadilifu, uwe mchapakazi, uwe na njozi, uwe mcha Mungu, uwe na busara. Dunia inataka watu wa namna hiyo. Wasomi waadilifu, wasomi waaminifu, viongozi waaminifu, watu wenye hekima ambao watatoa Afrika katika sura yake mbaya iliyo nayo kwa sasa. Mungu awabariki na asanteni sana kwa kusikiliza neno hili. Tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho wa Mungu ndani yake? Wakristo, iweni nuru ya ulimwengu. Taifa linawahitaji, taasisi zinawahitaji, Tanzania inawahitaji. Tupate wapi mtu kama huyu? Mungu awabariki, mkafanye kazi kwa uadilifu, mfanye kazi kwa uaminifu, muwe wacha Mungu wa kweli, sio wa hapa hapa tu. Na baada ya hapo Bwana atawaambia, vyema watumwa wema na waaminifu, ingieni katika furaha ya Bwana wenu. Baada ya kusema hayo, nawaambia asanteni sana, na hilo neno la Mungu, asanteni kwa kunisikiliza.